Furaha ya Bwana.
Ni nguvu yangu.
Kwa jina naitwa Frank Katagila, nimetokea Nyambisia.
Yes.
Kwa mara ya kwanza kabla sijafika hapa nilikuwa na matatizo makubwa. Maana nilikuwa ni kila chakula kila baada ya lisali moja. Njaa, yani njaa inakuwa kubwa natetemeka, yani mwili mzima nakuwa naishiwa nguvu kabisa. Sasa nikakaa kia, yani ile hali inazidi kuendelea. Nikasema ngoja niende hospitali kwa daktari. Ndugu zangu kaniambia nenda ukamwone daktari hospitali. Nikaenda kwenda daktari, mshauri anipa dawa na meza, ila nikikaa tena kama mwezi hali inazidi kwenda inaendelea vile vile. Sasa nikatafakari nikasema sehemu gani ambayo itakuwa sahihi ambayo nikienda huu ugonjwa utapona utaisha.
Mimi yani kama ambavyo nimemwelewa, yani ukila chakula ndani ya sali moja unaanza kusikia tena njaa.
Njaa kubwa hadi mwili unakuwa unatetemeka kabisa.
Hata ukipiga lile dona lile.
Wapi hata nikila ile dona.
Lakini njaa bado.
Nashiba kabisa vizuri na kula.
Ehe.
Kila baada ya lisali moja njaa, nasikia njaa, mwili unaishiwa nguvu unatetemeka.
Jesus. Ehe.
Baada hapo Roho Mtakatifu akaniongoza sehemu sahihi ya kuja hapa Mlima wa Neema. Na kwa maombi.
Yes.
Basi nikakaa siku ya Jumaa, ilikuwa siku ya Jumatano, ilikuwa siku ya matunda. Nimefika hapa watumishi wakanipokea wakaniambia chukua matunda. Bahati nzuri nilikuwa na pesa, nikaenda kununua matunda machungwa. Kaja hapa baba mchungaji akatuombea, akatufanya maombi. Fanya maombi. Sasa katika maombi akasema mtu mwenye tatizo lote tumboni ashike tumbo lake.
Yes.
Yeah. Baada ya kushika tumbo fanya maombi, nikatapika vitu hapo sio vya kawaida, vitu vyeupe vingi nikitapika hapo. Kama dakika kama 15 nilikuwa natapika tu hapo. Baada ya maombi mchungaji kuendelea na maombi. Baada hapo kumaliza kutoka hapa kwenda nyumbani, ile hali ikawa imeisha.
Kwa hiyo ulipofika nyumbani ukaanza kula chakula unakuta hakuna kuona njaa tena.
Hamna. Baada hapo hamna kabisa.
Hallelujah! Shout to Jesus! Hii ni ajabu. Hii ni ajabu kwa kweli. Hii ni ajabu kwa kweli. Ongeza makofi
I like it.
Sasa ni tatizo hilo hamna tena.
Saizi uko safi.
Nikinywa chai asubuhi naweza nikakaa hadi saa 10 jioni.
Hallelujah.
Kumbe hata kufunga unaweza.
Kupitia huyu na wewe Mungu anakwenda kukufungua siku ya leo. Hallelujah. Kwa sasa hivi kaka, mwili wako ukoje?
Sasa hivi mwili umerudi vizuri, unapendeza. Unakuja hata sura ukiangalia sasa hivi tofauti na mwanzo kabla sijaja hapa. Na kitu kingine ilikuwa ukombozi wa ardhi. Nikikaa nyumbani napokaa kichwa kinakuwa kinaniuma.
Yes.
Kwanza nyingine nakuwa na hofu hata kufanya kazi yote, nakuta hofu inakuja kila kabla sianza kufanya ile kazi, nakuta na hofu ya ile kazi. Mgongo unakuwa unanisumbua muda mwingine, na usiku usingizi silali, usipate usingizi mzuri wa uji kabisa.
Yes.
Ikifika kuanzia mida ya saa 8 7 nakuta usingizi unakata kabisa. Silali maana. Yaani hapo nitakaa macho sengia hadi hakuna kucha. Silali. Sasa mchungaji Samuel alituambia tuchukue udongo.
Yes.
Ukombozi wa ardhi. Nikaita siku ilikuwa ya Jumapili ile iliyopita. Leta udongo hapa ukaombewa. Baada ya kuombewa nikarudi nao nyumbani. Mwingine nikauweka, mwingine nikaunyunyuzia nje ya nyumba.
Yes.
Kuanzia siku hiyo nilipofika tu usingizi ni siku hiyo nikakuta nimelala usingizi mzuri wa ajabu. Sasa nalala vizuri, nikilala napumzika na amani kabisa mpaka asubuhi. Sawa.
Ongea kitu cha mwisho hicho.
Cha mwisho, wiki hii nilipokea miujiza. Jumatano wiki hii hapa hii. Mchungaji Samuel alisema utakuja kupokea pesa, utapokea pesa.
Yes.
Utafunguliwa na kufanya biashara. Na mimi wiki hii hapa hii baada ya kutoka hapa ile Alhamisi, Ijumaa hii nikapata pesa za biashara. Mungu akanifungulia. Nimepata mtaji wa biashara.
Unajua Yesu alishajua kwamba huyu jamaa bado ana changamoto katika eneo la kula. Kwa hiyo siwezi nikampa mtaji sasa hivi. Ni mara ngapi kufika hapa?
Hii nahisi ni mara ya 13.
Mara ya 13. Lakini ndani ya siku mara ya 13 Mungu amefanya vitu vikubwa vya namna hiyo.
Vizuri vikubwa, najisikia na amani kabisa ya Bwana. Yeah.
Okay. Una nini cha kuambia watu wanaokutazama, watu wanaokusikia, Watu ambao hawajui kama mahali hapa yupo Yesu Kristo anatenda vitu kama ambavyo amekutendea wewe. Una nini cha kuambia watazamaji na watu wanaokusikiliza?
Mimi naambia tu ukimwamini Mungu kweli anatenda.
Yes.
Amini kabisa. Na kufanya maombi na Roho Mtakatifu akaingia ndani yako, mambo yanaenda vizuri.
Yes.